Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa kauli hiyo alipokutana na baadhi ya wafanya biashara waliopo Zanzibar katika kujadili juu ya namna bora ya kuipatia ufumbuzi changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama Zanzibar kupitia kikao maalum kilichofanyika afisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Amewapongeza wafanya biashara hao kwa kuitikia wito wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kujitolea katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo ili kupunguza changamoto zinazowakabili wananchi.
Kila ambapo panatokea kwenye maeneo hayo tumekuwa mstari wa mbele, mnajitokeza kwenye maeneo mengi. Wako wengine kwenye uwekezaji wamefika hatua kubwa sasa hivi, na naamini si muda mrefu wanaweza wakaanza. Ni Wazanzibari, ni wazalendo, ni Watanzania.
Kuhusu mchango wa wafanya biashara, Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa
Najua wengine wako kwenye process sasa hivi kwenye kufanikisha jambo hili. Mpaka jana nimeambiwa kuna taarifa watu wetu wanaendelea kusaidia, wanaendelea kutoa mashirikiano kupeleka kwa wafadhili ili waweze kutusaidia. Hayo yote nayafahamu na nitamke rasmi kwa niaba ya serikali, tunawashukuru na tunaendelea kuheshimu mchango wenu mkubwa huo.
aidha, makamu wa pili wa rais ameeleza kuwa maeneo mengi ya Zanzibar bado yanakabiliwa na ukosefu wa maji, jambo ambalo limepelekea kuwashirikisha wafanya biashara hao ili kujadili kwa pamoja ili kutoa mawazo kwa lengo la kuitatua changamoto hiyo. Akizungumzia suala la umuhimu wa maji safi na salama, makamu wa pili wa rais amesema.
Tukiliangalia jambo hili linamgusa kila mtu, hakuna mtu ambaye hatumii maji kwa namna yoyote. Sasa tukasema tuanze na hili, kwa vile hili ni jambo linawagusa watu wote kwa namna zote.
Naye waziri wa maji, nishati, madini Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame amewashukuru wafanya biashara hao kwa kuitikia wito huo na kwa kubali kuunga mkono jitihada hizo ili kuisaidia jamii ya Wazanzibari kuondokana tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama. Amesema mamlaka ya maji Zanzibar imebadili mfumo wa ukusanyaji wa mapato na kwa sasa wana mfumo mzuri ambao utawasaidia kupata fedha za kuendeshea mamlaka hiyo kutokana na makusanyo yatakayokusanywa. Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar Dr. Salha Mohamed Kasim amesema kwa sasa anakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vyanzo vya maji, upungufu wa pampu, ambapo kwa sasa kunahitajika jumla ya pampu 41. Amefahamisha kuwa miundombinu ya kupitisha maji ni chakavu, hivyo ZAWA wana kazi ya kubadili miundombinu hiyo ili kurahisisha ufikishaji wa maji kwa jamii.
Ukizimika tu umeme tayari kijiji kizima kile au vile vijiji vyote ambavyo vinakuwa served na vile visima havipati maji, kwa sababu huku pampu imezima kwa sababu ya umeme.
Kwa upande wao wafanyabiashara hao wameshukuru serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuthamini mchango wao kwa kuwapa kipaumbele wafanyabiashara katika kuijenga Zanzibar kupitia dhana ya uchumi wa buluu. Wafanyabiashara hao wamemwahidi makamu wa pili wa rais kuwa watalisimamia suala hilo kwa mashirikiano mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA ili kuona namna bora ya kuweza kumaliza changamoto hiyo.
Hii serikali awamu ya 8 inatuheshimu sana sana sana.
Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Tunamuona ukimtaka waziri bado akwambia mimi nitakufa.